Ya leo, tukianza na gazeti la Uhuru ukweli daima, linasema kwamba Magufuli afuta vibali uagizaji sukari nje, asema sasa vitatolewa kwa idhini yake tu. Hapa utumbuaji majipu hakuna kurudi nyuma. Na uchaguzi wa marudio Zanzibar, askari polisi wapewa onyo, kikosi cha ulinzi bandarini kimeanza kazi, Waganda waamua. Na gazeti la Raia Tanzania, Rais Magufuli amkubali Zitto, binti ya ng'ara kidato cha nne, kinara wa Panya Road amtisha Sirro, asema hatishwi na yeyote, hata Rais Dr. Magufuli ni mfadhili wa vijana watukutu kata ya Jangwani. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, matokeo kidato cha 4 2015, hali ni mbaya yasema NECTA, asilimia 75 wafeli, wadau wawaangushia jumba bovu, walimu Mchina ashika namba 2 kitaifa, Kiswahili apata alama B. Magufuli asema ndio ameanza kazi, afuta vibali vya sukari kutoka nje, wazalishaji wa ndani wafichua uozo zaidi, wataka adhibiti njia za panya. Gazeti la Habari Leo, wasichana wang'ara mtihani kidato cha 4, watahiniwa wafeli hisabati kwa zaidi ya asilimia 80, Kiswahili chaongoza, mfumo wa division warudi, Rais Magufuli apiga marufuku kuagiza sukari nje ya nchi. Anguko tena kidato cha 4, robo ya watahiniwa wapata daraja la kwanza mpaka la tatu, shule za binafsi za ng'ara mkoa wa Morogoro washika mkia. Magufuli, kuna majipu yanahitajika tiba mbadala. Hiyo ni kauli ya Rais Dr. Magufuli, azuia sukari ya nje kulinda viwanda vya ndani. Gazeti la Zanzibar Leo, matokeo kidato cha 4, wavulana wakamua, ufaulu wa shuka, watahiniwa 11 34 89 waambulia 0. TTCL yakana mawasiliano yake kudunguliwa. Vikosi SMZ hatujanunua combat. Wajawazito 45,000 kufaidika na uzazi salama. Gazeti la Majira, matokeo kidato cha 4, ufaulu wa shuka, shule zilizofanya vizuri zilizoshika mkia zatajwa, watahiniwa 27,294 47 wafaulu, 11,334 89 wafeli. Magufuli apiga marufuku uagizaji sukari kutoka nje. Gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu, matokeo kidato cha 4, ametisha, adhamiria kusoma chuo kikuu cha Harvard Marekani, Mchina wa pili kitaifa. Dondoo, kiwango cha ufaulu cha shuka, shule 10 bora zote za binafsi, shule 10 za mwisho za umma, CCM Chadema CUF njaa kali. Gazeti la Jambo Leo ikiwa inaendelea na habari za matokeo ya kidato cha 4, ufaulu kidato cha 4 waporomoka, mwanafunzi bora atoboa siri ya kufaulu, wavulana na wasichana wachuana vikali, marufuku agiza sukari nje. Hiyo ni kauli ya Dr. John Pombe Magufuli, asema ikihitajika atatoa kibali cha kuagiza. Azungumzia majipu, asema yapo kila mahali, mengine hayatumbuki hata kwa antibiotic. Gazeti sasa, tuangalie magazeti yanaandika habari kwa Kiingereza. Tukianza na gazeti la Daily News linasema uagizaji wa sukari kutoka nje wa mchefua Dr. Magufuli, asema siku zimekwenda ambapo wafanyabiashara wasio waaminifu walikuwa wakiwarubuni kwa kuwapa rushwa watendaji wa serikali na hivyo kuagiza sukari kutoka nje. Lakini asema sasa vibali vitakuwa vinatolewa na yeye mwenyewe itakapobidi. Ufaulu waporomoka kwa asilimia chache. Matokeo ya kidato cha 4, zaidi ya makampuni 300 kutoka nje ya nchi yameonyesha nia yake ya kuwekeza katika uzalishaji wa nishati ya umeme. Hapa kuna nukuu ya Waziri Profesa Muhongo inasema, tumepokea maombi ya zaidi ya makampuni ya 300 ambayo yanatoka kila kona ya ulimwengu yakiwa yanataka kuwekeza katika uzalishaji wa nishati ya umeme. Hii ni kutokana na mazingira rafiki ambayo yamewekwa na wizara yake. Gazeti la Business Times inasema wawekezaji ambao hawakuwa wameendeleza maeneo yao ya mashamba kukiona cha moto. Hii ni kutokana na serikali kuyarejesha maeneo ambayo hayajaendelezwa serikalini. Uchumi wa Burundi unaonekana kukua kwa asilimia 3.5. Yeah, hii ni gazeti la Business Times. Gazeti la The Guardian asubuhi ya leo inasema serikali kupunguza umiliki wa ardhi. Hii ni kutokana na watu wachache na makampuni binafsi machache kuwa kumiliki maeneo makubwa ya ardhi, lakini kuna Habari nyingine inasema Rais Dr. Magufuli azuia vibali vya uagizaji wa sukari kutoka nje. Na habari kutoka Uganda nasema Rais Museveni aelezea kwa nini wamefungia mitandao ya kijamii. Matokeo ya kidato cha nne zaidi ya asilimia 40 wafeli katika somo la hisabati. Na sasa tuangalie habari za michezo na burudani katika magazeti haya, tukianza na magazeti ya Kiingereza la The Guardian ambayo nasema chama cha kuogelea Tanzania chatafuta ardhi kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa ya kuogelea. Mchezo wa kujitolea kwa ajili ya watu wenye uhitaji wa uoni wa mchezo wa golf wavutia watu wengi. Na gazeti la Business Times kwenye upande wa michezo na burudani, bondia Manny Pacquiao asema ndoa za jinsia moja ni mbaya zaidi ya unyama. Gazeti la Daily News kwenye upande wa michezo na burudani, ya moto bendi ya kupamba michuano ya Kilimanjaro Marathon na kampuni ya ulinzi ya Watertight kufanya ulinzi katika mchezo wa Simba na Yanga utakaofanyika Jumamosi wiki hii. Gazeti la Jambo Leo kwa magazeti anaandika habari za Kiswahili, lakini kwenye habari za michezo na burudani, Yanga Simba pressure, mashehe waangusha dua Jangwani, milioni 387 za Samatta za tua Msimbazi, Magufuli aikabako TRA kuhusu wasanii. Gazeti la Tanzania Daima nasema ya moto bendi kupamba Kilimanjaro Marathon, vita ya kisasi rekodi Yanga na Simba kesho, nyota wao wanne watupia nyavuni mabao 48. Gazeti la Majira kwenye upande wa michezo, usiri wa tawala Simba na Yanga, Simba watua Lubumbashi kuvuta mkwanja wa Samatta. Gazeti la Zanzibar Leo, Yanga kamili kurejea Dar leo, Simba yafuata mkwanja wa Samatta Mazembe, mshambuliaji African Sports aipa ushindi Simba. Na gazeti la Mtanzania, Johnny Walker azikwa Tanga, mwili wa aliyekuwa mwanamuziki wa kizazi kipya Michael Dennis maarufu kwa jina la Johnny Walker umepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika kijiji cha Panga, kata ya Kingongoi, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Tutafika uwanjani tukijiamini. Hiyo ni kauli ya kocha wa Simba Mayanja, asema anaamini hakuna aliyefanikiwa kusoma mbinu zao. Viongozi Yanga watua Pemba kimya kimya.